Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora. Hongera Mheshimiwa Waziri.
Ndugu wanahabari, napenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha kuwa Tanzania ni kinara wa maadhimisho ya siku ya utumishi wa umma barani Afrika. Hivyo basi, kupitia Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tuna jukumu la kuratibu maadhimisho haya ambayo yanafanyika mara moja kila baada ya miaka 2 katika nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Na napenda nikuelezeni kwamba katika kikao cha mawaziri watumishi wa umma barani Afrika, Tanzania ni makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya mawaziri wa utumishi wa umma barani Afrika. Maadhimisho haya katika ngazi ya bara zima la Afrika kwa mwaka huu yanatarajiwa kufanyika Nairobi, Kenya kuanzia tarehe 21 hadi 23 Juni mwaka huu. Taasisi zitakazoshiriki katika maadhimisho hayo ni zile ambazo huduma zake zinalenga moja kwa moja kauli mbiu ya mwaka huu. Hivyo ni matumaini yangu kuwa taasisi hizo zitakuwa mabalozi wazuri katika kuiwakilisha nchi yetu. Naomba sasa nizungumze maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma katika ngazi ya taifa hapa kwetu Tanzania. Ofisi yangu imeelekeza watendaji wa taasisi za umma kuadhimisha wiki hii kwa kukutana na watumishi katika maeneo yao ya kazi ili kusikiliza maoni na changamoto wanazokutana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao, ikiwa ni pamoja na kukutana na wadau na wa nje kwa lengo la kupata mrejesho wa huduma wanazozitoa. Taasisi za umma zinaweza kuadhimisha wiki hiyo kwa kufanya shughuli za kijamii kama vile usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali, hususan hospitali, sokoni na katika fukwe za mito na bahari zilizo jirani na maeneo yao ya kazi. Mara baada ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma, ninaziagiza sekretarieti za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa na taasisi zote za utumishi wa umma kuwasilisha taarifa ya namna walivyosherehekea maadhimisho ya wiki kwa makatibu wakuu wa wizara zao, ambao nao wataziunganisha taarifa zao za wizara mzima na kuziwasilisha kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ili serikali iweze kutumia taarifa hizo kuboresha utendaji kazi wa utumishi wa umma. Nachukua nafasi hii kuwapongeza watumishi wote wa umma nchini kwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo, na mimi waziri mwenye dhamana ya utumishi wa umma na utawala bora ninawahakikishia kuwa serikali ya awamu ya tano iko pamoja nanyi na ninawahimiza kuendelea kuchapa kazi kwa manufaa na maendeleo ya taifa letu. Nataka nikuthibitishieni kwamba haya yote ambayo miradi mikubwa ya kitaifa yanayotekelezwa, standard gauge, kununua ndege, ujenzi wa barabara na kadhalika na kadhalika, wanaokusanya mapato ya serikali ni watumishi wa umma.
Utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.